Ndani ya dakika 90, lakini ameitoa timu huko na kuileta kwenye malengo zaidi kwamba tucheze tukiwa tunataka alama tatu, tucheze tukiwa tunahitaji chochote kitu kwenye kila mechi ambayo tutaingia. Na umeona katika mechi zote ambazo Simba amecheza amefungwa mechi moja tu dhidi ya Constantine away, lakini game zingine zilizobaki umeona Simba amepambana, anaondoka na chochote kitu kwenye kila mechi ambayo atakuwa anakwenda. Kwa hiyo sifa ya kwanza kwanza iende kwake kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo ameisuka timu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja namna ambavyo wanatumika ndani ya uwanja imekuwa ni silaha kubwa sana na inawafanya Simba wanakuwa na hali ya kujiamini sana, inaifanya timu inakuwa na ile namna fulani ambavyo ikiwa uwanjani inahisi game haijaisha mpaka iishe, na ndio kitu ambacho kimekuwa kizuri zaidi against Bravos. Ukitazama wakati mechi imeanza ulikuwa unaona ni kama vile Simba wameanza wanataka sana mechi, kwa sababu muda mwingi walikuwa wanashambulia Simba, muda mwingi walikuwa wao ndio wanapola mpira wanaelekea kwenye lango la Bravos, lakini kuja kutokea Bravos wakaja kutoa upande wa pili kwamba wao wamekuja kutoa game ya aina gani. Bravos game ambayo walikuja kuitoa kipindi cha kwanza ni kwamba ninyi mkiwa na mpira Simba, sisi tutasubiri, tukipola mpira kazi ni moja tu, tutashambulia zaidi kupitia eneo la pembeni, tutakimbia zaidi. Alafu Bravos wana wachezaji wengi sana ambao wana control mguuni, wana uwezo mkubwa kutembea na mipira. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, pasi moja, pasi zao hazipotei ovyo. Ndio maana unaangalia kipindi cha kwanza Simba wali struggle kwenye hilo eneo baada ya Bravos kuanza kufungua zaidi kupitia pembeni kwa kina Paciência. Uliona namna ambavyo waliwapa mtihani kweli kweli, kwa sababu hata Paciência mwenyewe alivyokuwa ana move na mpira upande wa pembeni, unaona anapiga mipira mingi inayoingia katikati, ikiingia katikati inakutana na baadhi ya wachezaji wa timu ya Bravos. Kinachofanyika wakipata mpira ni wepesi sana kupiga pasi na kufungua. Kwa hiyo iliwapa mtihani sana viungo wa katikati kuangalia namna gani wanaweza kazuia mianya hiyo kiurahisi ili safu yao ya ulinzi isiwe inafika mara kwa mara. Umeona hata aina ya bao ambao wameconcede Simba ni kile kile kwamba Bravos wameshambulia, wamefanya ile high pressing katika pressure kubwa Malone ameshindwa kupiga pasi kwa usahihi, na lile kosa unajua watu wanaanza kuliangalia kutoka kwa Malone kwa sababu yeye Malone pasi yake ndio haikufika kwa Hamza, lakini alianza kumrudishia ile pasi ya pressure, mtu akiwa amesimama kwenye njia alikuwa ni Yusuf Kagoma. Kagoma ndo alianza kupiga ile pasi, inakwenda kwa Malone. Malone katika uharaka sana akarudisha pasi, anataka amtafute Hamza. Bahati mbaya pasi ambayo alipiga ilikuwa fupi sana. Unasifu ile finishing ambayo alikuwa nayo, I think Agustino yule alikuwa na finishing nzuri sana, kwa sababu mpira ambao unatembea hakuutuliza, moja kwa moja aliuchota unakwenda wavuni. Alafu kumbuka mbele yake, nyuma yake kuna Hamza anakuja, mbele yake kuna golikipa. Muda huo unatakiwa uchague engo, muda huo unatakiwa uangalie center back ambaye anakuja hawezi kukudisturb ili mwisho wa siku ufanye kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo ni kosa ambalo limefanyika kwenye safu ya ulinzi, lakini unasifu pia ubora ambao Bravos walikuwa nao kwenye matumizi ya nafasi na kulazimisha makosa zaidi dakika za mapema ili waweze kutanua uongozi. Na of course mimi binafsi kipindi cha kwanza Bravos walicheza vizuri kwa namna ambavyo walikuja na game plan yao ya kushambulia kwa kushtukiza. Game plan yao iliwalipa. Nafikiri baada ya mapumziko Fadlu Davids alienda kuambia kitu kwenye chumba cha kubadilishia nguo kwamba waangalieni namna ambavyo wanakuja. Ni timu ambayo mipango yao mikubwa zaidi ni timu ambayo inapiga pasi nyingi kwa usahihi, inakimbia zaidi pembeni. Kwa hiyo sasa akawaambia kabisa tunahitaji tuwe na kitu cha kwanza. Hakikisheni kwanza mipira mingi ambayo watapiga Bravos kipindi cha pili isifike, yani msiruhusu mianya wapasiane sana. Lakini mbili, angalieni namna ya kwenda kushambulia. Pasi moja ya pili tufike kwenye lango lao. Na of course second half Simba walibadilika. Walibadilika kuanzia staili ya uchezaji kwa namna ambavyo timu yao sasa ilianza kushambulia. Na nadhani baada ya sababu ya Debora Fernandes Mavambo kuingia kwa sababu alienda kufanya kazi kubwa sana ya kukata ile mirija ya pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapita mara kwa mara kipindi cha kwanza. Nafikiri pasi za kipindi cha kwanza kwa Kagoma nyingi hakuzizuia, lakini alivyoingia Debora Fernandes Mavambo ndani ya dakika almost 15 tayari alikuwa ashafanya madhambi zaidi ya matatu. Yaani hiyo tafsiri halisi ni kwamba kocha amemwambia wale ukiwaacha watembee, ukiacha pasi zipite, kuna hatari kubwa sana kwenye lango letu, kwa sababu ni timu ambayo inapiga usahihi mkubwa sana kuelekea kwenye lango letu. Kwa hiyo Mavambo akaenda kukata sana mirija na uliona timu ya Bravos wakawa wanatafuta namna bora nyingine ya kushambulia, kwa sababu tayari walijua kuna maeneo ambayo wameshazuiliwa. Na hapo hapo wakati wao wanatafuta namna ya kushambulia, Simba nao ndo akapata wakati mzuri wa kuanza kujenga mashambulizi. Na kipindi cha pili Simba ndo kipindi ambacho wametengeneza chance nyingi sana. Nafikiri kwangu mimi I don't know, yani Kibu Dennis nafasi almost mbili zinashindwa kwenda wavuni.
Na hii walichukua kama case study kwa sababu wamepoteza almost chance 4 ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa, ambazo Simba pengine angeweka wavuni, tungekuwa tunazungumza story nyingine, angekuwa ameondoka na alama tatu zote. Lakini moja kwa sababu imemsaidia kufuzu kwenda hatua ya quarter final, hawezi kusahau makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwenye eneo lao la juu jana walikosa utulivu, walikuwa hawana ubora wa 100% hasa kwenye finishing katika nafasi ambazo walizipata kwa dakika za kipindi cha pili, jambo ambalo pengine wangeiua mechi mapema sana, na hii haitokei mara moja. Hii Bravos mpira wao, licha ya kwamba mpira wao ni mzuri sana, lakini timu ambayo imeonekana inafanya makosa mengi sana katika safu ya ulinzi, na nafikiri hata wakati naizungumzia game kuelekea game tulikuwa tunazungumza katika eneo la namna ambavyo wana defense, ni timu ambayo inafanya makosa mengi sana, na jana imedhihirika hata bao ambalo amekuja kufunga Leon Ateba ni wao kushindwa kuwa na mawasiliano mazuri sana.
Ndio.
Anashindwa kwenda kufanya marking, Ateba anatana, anaweka mpira unaingia wavuni, Simba wanasawazisha, wanarudi kwenye mpango mkakati. Yes, tunatulia, timu ikaanza kucheza vizuri, wanazimaliza dakika 90 vizuri sana, mwisho wa siku wanaondoka na alama tatu zote muhimu. Kwa hiyo kuna maeneo machache tu ambayo nayaona Fadlu nafikiri anatakiwa kwenda kuyafanyia kazi, licha ya kwamba timu imequalify kwenda hatua ya quarter final. Moja, eneo la juu, eneo la umaliziaji. Yes, timu inashinda, lakini this season kuna game ambazo Simba unaona kabisa anatakiwa kushinda zaidi ya magoli mawili kwa maana ya over 2, lakini Simba ana score goli moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosa utulivu katika eneo la mwisho wa ushambuliaji. Leon Ateba Mida ni mchezaji mzuri sana na mimi nimekuwa nikipenda namna ambavyo anacheza, lakini nafikiri kama watapata option ya kupata tena mshambuliaji mwingine wakati, kwa maana a pure clinical finisher, inaweza ikasaidia zaidi, kwa sababu Ateba ameonekana mtu ambaye ana move zaidi maeneo ya pembeni, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo nilikuwa naona Kibu Denis anajiposition, anasema kwenye ile position sehemu ambayo nafikiria pengine namba 9 angekuwa kasimama, lakini Ateba anafungua zaidi kuomba mpira ili atoe pass. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani hata kama hawatampata namba 9 dirisha hili, dirisha kubwa, wanaweza kaangalia option ya kumuongeza namba 9 mwingine ambaye atakuwa mzuri zaidi katika swala la umaliziaji. Lakini ukirudi kwenye eneo la ulinzi ambalo si mara moja, na hapa hawezi kufumba macho kiukweli. Yaani unajua kuna wakati kuna maeneo mengine hata kama ukiwa ni mchambuzi unasema hey, basi naye shabiki kaona. Yaani hata umtetee vipi unasema akiusikiliza anakuambia hivi jamaa anamtetea au mimi mwenyewe nilikuwa naona, afu sio mara moja unajua eh.
Anamtetea kivipi wakati mimi nimeona mambo yanajirudia.
Of course ni ukweli, center back yoyote hata kama uko kwenye peak yako namna gani, kuna nyakati inafika unakuwa unapitia wakati mgumu, yani unafanya makosa ambayo yanagharimu timu, na ni wazi kabisa dhahiri shahiri makosa ya Malone anafanya back to back, anajirudia. Na nafikiri game dhidi ya Sfaxien nyumbani mapema kabisa alitaka kutuliza mpira, sijui mpira ukapita, Sfaxien anapola mpira kambani. The same jana pia back pass yake haijafika, hajahakikisha kambani. Nadhani hata yeye pia ulimuona namna ambavyo alireact baada ya Bravos kupata goli. Aliamka cheza, namna gani nimefanya nini hapa? Kwa hiyo ni makosa ambayo kwake yeye yanajirudia, naye kama mchezaji najua sasa hivi anajua kabisa, akienda kukaa na pitia clip sasa hivi ni mimi nilipiga pasi pale kaenda vile kweli, anajua kabisa kwamba kuna shida katika hilo eneo. Kwa hiyo nadhani Fadlu anatakiwa kuendelea kukaa naye kumwelekeza kwamba kwenye eneo kama hili mara nyingi sana unaweza ukawa unajiamini sana, lakini sehemu ambayo unaona kuna hatari, bora upige mpira kwenda mbele ama kuutoa nje, kwa sababu itasaidia kuisaidia timu kujipanga upya kuliko kupiga hizo back pass, kwa sababu mara nyingi unaweza ukajikuta unaigharimu timu. Kwa hiyo kwenye hilo eneo Malone hawezi kuepuka makosa yake, amekuwa ya kujirudia, anahitaji kwenda kujirekebisha ili arudi kwenye ubora mkubwa sana. Na mimi nimekuwa nikisema ili Malone acheze vizuri sana lazima Abdulrazak Hamza aclear makosa mengi ya kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hamza anaonekana anacheza kama namba 5, Malone anacheza namba 4, manake Malone ndo anakuwa anatumwa zaidi kwenda kukaba. Kwa hiyo kama unakwenda kukaba, jua kabisa inawezekana ukawa kwenye pressure na wewe ukakosea. Kwa hiyo mtu anayekwenda kuclear ni Hamza. Ndio maana mara nyingi sana ukiangalia hata makosa mengine ambayo ya kawaida kabisa hata kwenye ligi anaenda kuclear ni Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo kocha anatakiwa aondoke navyo, vitakwenda kumsaidia hasa kuelekea game za hatua ya robo finali, kwa sababu robo finali ni sehemu ambayo unaweza ukafanya makosa mbele ya Berkane, kila kosa unalofanya kamba, mbele ya Zamalek sijui, kila kosa utakalofanya kamba.
Sasa ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa ni sehemu ambayo anatakiwa kwenda kuboresha kocha.
Sasa hapo kwa Che Fondoh Malone amehusika kwenye makosa katika mechi 4 dhidi ya Al Ahly Tripoli, dhidi ya Sfaxien, dhidi ya Constantine, dhidi ya Bravos. Karaboue Chamou yuko pale nje.
Sio kwamba uwezo hana, ni kocha tu anamlia timing. Unajua kuna wakati makosa yakiwa yanajirudia rudia unawanyima pia timu uhuru kwamba naweza tukafanya vizuri mbele huku, lakini huko nyuma saa yote wanaweza pakaungua au pakachomwa. Kuna haja sasa kocha kufikiria zaidi kuanza kuimarisha Karaboue, kwa sababu Karaboue yupo pale na Che Fondoh, kiusema kweli makosa yamekuwa ni mengi. Ina maana unataka kuniambia hashauriki?
Of course ni eneo ambalo mchezaji mzuri akifanya makosa haimaanishi kwamba umtoe moja kwa moja kwenye kikosi. Mpira wa miguu hauko hivyo siku zote. Yaani mchezaji akifanya makosa unatakiwa umshauri angalie namna gani ya kupunguza makosa, kwa sababu mmoja tegemeo kwenye kikosi cha Simba Che Fondoh Malone, na nafikiri ndio mchezaji ambaye amecheza pia dakika nyingi katika safu ya ulinzi back to back, anakamua na hachezi vibaya, anacheza vizuri sana, lakini makosa kama binadamu kwenye safu ya ulinzi huwa yanatokea. Kumtumia Karaboue Chamou moja, kitu cha kwanza, sifa za wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye hilo eneo. Je, kuna mtu ambaye ni namba 5 na mwingine ni namba 4? Kwa sababu huwezi kutumia tu wachezaji wote kwa sababu eti ni mabeki wakati ukasema basi mimi nitatumia wote hapo hapo. Unaweza ukajikuta kila mmoja anamsubiri mwenzake akakabe. Kwa hiyo kama unamsubiri kila mmoja anamsubiri mwenzake akakabe, ni rahisi sana kuadhibiwa kwa sababu hamna mtu anayetumwa. Umeelewa? Karaboue Chamou kwa game chache ambazo nimemuona, yes ni mchezaji mzuri sana, lakini na yeye kuna wakati anatamani yeye ndio ana clear. Yaani mipira ya nyuma ile yeye mkute awe na clear kwa kichwa, lakini kuna wakati anatamani mkute awe na clear kwa kuiondoa kama ni hatari. The same kama Hamza anavyofanya. Kwa sababu Hamza ukitaka umswitch kumpeleka namba 4, yes anaweza akacheza vizuri sana. Lakini naona muda mwingi anaweza akawa na delay kufika kwenye matukio. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ashazoea kucheza karibu na golikipa, yani anaangalia mimi ndio mtu wa mwisho nitakiwa ni clear makosa. Kwa hiyo nadhani kama atarudi uwanja wa mazoezi kwenda kuwatrain hao wawili Hamza na Karaboue, kuangalia namna ya kuwatumia, lazima apate nani atakuwa mmoja anatumwa kwenda kufanya majukumu ya beki namba 4, mmoja kucheza majukumu ya beki namba 5. Kwa hiyo unaangalia hapo, yeye mwenyewe Fadlu anajua kabisa. Unaweza ukafanya mabadiliko ya haraka sana kwa sababu ya makosa, basi Malone natia bench, naanza na Karaboue na Hamza, afu najikuta wote wana delay kwenye kwenda kutimiza majukumu. Kwa hiyo unajikuta unaadhibiwa kwa kuangalia kosa ambalo amelifanya Malone, baadaye umsaidie, unajikuta unamuua tena kwa mara nyingine. Na yeah, of course
Sawa, sasa Kisiki, tumekuwa tukiona wazawa wengi sana wamekuwa wakifanya makosa kama yale, na mara nyingi wamekuwa huwaoni tena wakianza kupewa nafasi, mara nyingi wamekuwa wakisugua bench. Unadhani uprofessional kwamba ni mchezaji wa kigeni ametoka nje, ana experience na vitu kama hivyo, ndio pengine inamfanya aendelee kusalia pale? Maana I don't believe kama ingekuwa amefanya makosa hayo, let's say labda nani Hussein Kazi, makosa ya kujirudia rudia, sidhani kama angepewa game time kama ambavyo anapewa Che Fondoh Malone.
Maybe Pasco. Na haya huwa yanasababishwa na mashabiki, kwa sababu makosa akifanya mzao unakuta linazungumzwa, yani mchezaji anatakiwa lawama nyingi tofauti na wa kigeni. Kisiki amezungumza hapo, mchezaji anacheza vizuri, huwezi ukamtoa kwenye kikosi kwa sababu ya makosa. Mwanzo kabisa hapa nilikwambia kwamba kwa makosa ambayo anafanya Che Fondoh Malone, mimi nadhani si sahihi kumuondoa kwenye kikosi,
Sio kumuondoa, umenukuu vibaya. Issue sio kumuondoa kwenye kikosi. Issue ni kwamba mchezaji anapofanya makosa yanayojirudia lazima uangalie mbinu mbadala.
kumweka benchi.
Kama hawezi kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, yes, why not? Una mabeki wangapi?
Sasa hapo unaporudi kwenye uwanja wa mazoezi, mara baada ya mazoezi, kuna ule muda wa kufanya, mna preview mechi iliyopita, ule muda wa mwalimu.
Ndio sasa makosa anayofanya mchezaji, mfano Henock Inonga Baka, si ndio? Alikuwa anaigharimu Simba, unaelewa eh? Lakini Simba bado walikuwa wanamtumia kwa sababu hawakuwa na wigo mpana wa kusema kwamba tukimtoa Henock Inonga labda akikaa benchi hata mechi mbili ajirekebishe au afeel namna ambavyo benchi linakuwa linauma. Walikuwa wanaona ni beki mkubwa ambaye ana ukomavu, anahitaji aendelee kuwepo pale, atajirekebisha ndani ya uwanja.
Ndio maana
Lakini leo tayari una wigo mpana wa mabeki wako na bado beki wako huyu anakugharimu mara kwa mara, unafanyaje wewe kama kocha?
mwanzo nilikuuliza kwamba ukimtoa Che Fondoh Malone ni mchezaji gani wa Simba anaweza kucheza kama anapocheza yeye? Hapa Kisiki amefafanua kwa undani zaidi. Je, unavomtoa una beki ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 4? Sifa ya beki namba 4 unaona kama kina Virgil van Dijk ana uwezo wa kufanya build up, kupush team kwenda mbele, tofauti na namba 5. Namba 5 ni mtu wa kukia huku kwenye Chandimo wanasema mikoba. Sawa. Baada ya mazoezi, ule muda wa kupreview, mnaangalia makosa ya mechi iliyopita, Tulikosea wapi? Ndio muda wa kocha kukaa na mchezaji, unamwambia bwana, kwa hii style unaocheza labda kwa wakati huu unapoona tunafanyiwa high press, usirudishe nyuma
Yaani sasa hivi Che Fondoh Malone anaelekeza hivi.
No.
Hayo
Unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao lazima tu yafanyike makosa ili timu ifungwe pia. Na wewe ili ushinde lazima mpinzani wako afanye makosa, sio?
kabisa.
Ila mara nyingi sana ili watu wakutupie lawama sana kufanya makosa ya kujirudia, si ndio? Kwa maana leo wewe, kesho wewe, kesho kutwa wewe.
Yes.
Sasa kuna wakati unafanya wewe hivyo alafu wewe ndio mchezaji wa kutegemewa. Yaani lazima hilo pia usiliondoe.
Yes.
Umeelewa kwamba Malone kwenye safu ya ulinzi, mimi binafsi kuniuliza, ni mchezaji wa kutegemewa Simba.
Yeah.
Na of course ndio maana ukiangalia hata Fadlu Davids kwenye rotation yake anaweza kufanya rotation ya Karabona na Malone na
Na Hamza.
So
sio Hamza. Mtaniambia mara mwisho lini umeona Hamza anacheza na Karabo kwenye safu ya ulinzi? Umeelewa?
haitokei.
Lakini Malone na Karabo wanacheza kwenye safu ya ulinzi. Ukiuliza kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa zao za kiuchezaji. Inawaruhusu wa kucheza, yes, inawaruhusu wa kucheza.
Namba 4, namba 5.
Ndio maana nikasema unapohitaji kufanya rotation moja, lazima ujue mtu anayeingia atakwenda kufanya hiyo kazi kwa usahihi kama anavyoifanya Malone. Kwa sababu ukitoa makosa ambayo Malone anayafanya, angalia kazi ambayo anaifanya ndani ya uwanja. Kwangu mimi kwa msimu huu, licha ya makosa ambayo Malone ameyafanya, lakini kwenye safu ya ulinzi ndio mchezaji ambaye pia amefanya kazi kubwa ya kuzuia, kwa sababu ni mchezaji ambaye maeneo mengi ameclear. Tena tu haja clear kwa kubahatisha, ni kwa sababu ana ngo kizuri. Ila sasa hayo makosa madogo madogo ambayo anayafanya yanaigharimu timu. Sio elewa vizuri kwamba yes ni mzuri, unacheza vizuri, lakini kuna mahala tukikosea kidogo pop, tayari unaigharimu timu. Sasa mtu wa hivyo anahitaji kusaidiwa. Unamsaidiaje? Kumsaidia kwake ni kuendelea kukaa naye umuelekeze. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mchezaji, anahitaji kurekebisha kitu chake ili kiwe bora zaidi. Twende uwanja wa mazoezi. Malone, ulifanya kosa dhidi ya timu fulani ukaigharimu timu mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Of course kocha akiwa na wigo mpana anaweza kufanyia rotation, akasema bora nikupumzisha acheze mtu fulani. Yes, sikatai, lakini mchezaji wako bora lazima umsaidie. Mimi nitawapa tu scenario ndogo ya hapa hapa, kwa sababu hii tunaangalia safu ya ulinzi. Nitawapa tu scenario ndogo. I think kuna kipindi hapa katikati tulikuwa tunalaumu kuhusiana na Ibrahim Bacca, sio? Wa Yanga, kwa kufanya mistake kwenye safu ya ulinzi. Lakini sasa hivi ukiangalia kama unaona kama vile kwa Bacca na Job, mbona wako sehemu salama? Yaani hata mtu hamna mtu anawazungumza. Kwa sababu gani? Tayari tena lile kosa ulioni linajirudia, si ndio?
Yeah.
Yule ya kuwekwa benchi alijisahihisha mwenyewe. Umeelewa? Ukitoka hapo nenda kwenye safu ya ushambuliaji, eneo la mwisho la juu kabisa. I think kuna katikati hapa ilifika mahala watu wote wakawa wanasema sasa huyu Azizi rafiki yangu sijui alienda wapi huyu, sio? Lakini sasa hivi shabiki yoyote wa Yanga anapigia mfano mdogo, muulize kuhusiana na Aziz Ki, akwambia we sasa moto alionao wa moto. Fabrice Luamba Ngoma, sio kwa scenario ndogo, Fabrice Luamba Ngoma yuko Simba. Aise, kuna kipindi katikati walikuwa wanapola mipira kwake, waenda kuiadhibu Simba muda wote. Lakini sasa hivi shabiki wa Simba mwambie Ngoma, kawaka baba. Umeelewa? Kaenda kusahihisha makosa yake. So I believe kwamba Che Malone anahitaji kusaidiwa na coach kuendelea kwa sababu yeye ndio kocha anayekaa naye muda mwingi mazoezini. Lazima umsaidie mchezaji wako bora ili aendelee kufanya kitu bora zaidi ndani ya uwanja, kwa sababu bado naamini Malone ana kitu kikubwa zaidi cha kusaidia Simba.
Sawa. Bana, muda unakimbia na jumbe ni nyingi, kila mmoja anaandika ujumbe wake. Simba ameenda robo finali, anataka kwenda kumalizana na Constantine katika mechi ya tarehe 19 kwa Mkapa pale. Na akishinda basi ataongoza kundi akiwa na pointi 13. Ina faida gani mnyama kukaa pale juu?
Faida kubwa ni kwamba utaepuka wale ambao wameongoza kundi, kwa sababu ikitokea Simba anaongoza kundi, maana yake wale wote ambao wanaongoza kundi atakutana nao. Atakutana na watu ambao wako nafasi ya pili. Na ukiangalia tayari kuna vigogo ambao mpaka sasa hivi wameshakata tiketi, wamefuzu katika hatua ya robo finali, miongoni mwao wakiwa RS Berkane, miongoni mwa timu ambazo zinatisha katika haya mashindano wako Berkane, ni wa moto sana katika haya mashindano.
Lakini pia Berkane unajua mpaka ilikuwa I think ilikuwa mechi ya 4 ile sio ya 3 washafuzu tayari. Walishinda mechi zao zote.
Watu wamekusanya pointi zake mapema sana.
Yes, walikuwa wanaweka sana mpira wavuni. Wako USM Alger, moja kati ya timu ambayo inatisha pia katika haya mashindano. Nafikiri nimeona Stellenbosch pia ya South Africa nao pia wameshakata tiketi ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna timu ambazo zina hiyo quality ambazo zinaweza kukupa game kweli kweli. Simba inahesabika kama timu ambayo ina quality katika haya mashindano, lakini kuna timu ambazo pia zinaweza kukupa game ngumu. Sasa kuwaepuka hawa ni kumaliza kinara kwenye kundi.
Top, yeah.
Yes. Kwa hiyo Simba kama watamaliza kinara kwenye kundi, kwao itakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu watakuwa wanasubiri sasa wale ambao wanashika nafasi ya pili, ambapo ukienda sasa kwenye zile ranking na ubora wa Simba na hizo timu zinamaliza nafasi ya pili, kuna asilimia kubwa wale wa nafasi ya pili wakawa wanaenda kama underdog kwa Simba. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa. Moja, watapata hiyo advantage ya kuanzia ugenini alafu watakuja kumaliza nyumbani. Na unajua ukishaanzia ugenini, faida ya kwanza ambayo unaipata, unapata nafasi ya kujipanga nyumbani, sio?
Yeah.
Kama utakumbuka sasa wa kusanya alama katika michezo ya mwisho ili kupata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali na kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, kwa sababu imewachukua almost game mbili kukaa vizuri mchezoni, na umeona toka amepata sare dhidi ya Mazembe ni ndo akarudi mchezoni sasa vizuri. Ushindi wa Mazembe ndo ukaongezea tena kitu. Umeona Yanga ambayo imebadilika kuanzia staili ya uchezaji, lakini pia wachezaji nao pia wamebadilika, na hata kocha sasa amejua pengine nani na nani naweza nikamtumia katika eneo gani. Tunaona hicho kitu tayari kimeshaingia kwake na anafaidika nacho sasa hivi, anakusanya alama kirahisi zaidi. Game ya jana away ilikuwa ni game ya do or die kwa Young Africans, kwa sababu El Hilal amekata tiketi ya kwenda. Kwa alichokuwa anakifanya ni kuangalia namna gani El Hilal anaweza kashinda game ili kuongoza zaidi kundi, kujihakikishia alama. Yanga alichokuwa anaangalia, akishinda mechi au akipata sare, anajipa nafasi nzuri ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu kama jana Yanga angepoteza mechi, maana yake angekuwa shaga mashindano. Kwa hiyo kupata ushindi inampa faida kubwa sana, moja ya kupunguza mlima wa magoli nyumbani, kwa sababu game itakayofuatia dhidi ya MC Alger ni game ambayo akishinda hata moja tu tayari amesha kwenda moja kwa moja katika hatua ya robo finali, tofauti na kama angepata sare ama suluhu, maana yake ingemlazimu katika uwanja wa nyumbani ashinde kuanzia goli 3 na kuendelea, kwa sababu mechi ya away yeye alifungwa magoli 2 na MC Alger. Kwa hiyo angeshinda 3 na kuendelea, ungekuwa ni mlima mrefu zaidi. Kwa hiyo jana ule ushindi wa goli 1 umerahisishia kazi kweli kweli kwa Young Africans, kwamba wanatakiwa tu washinde hata moja au mbili, moja kwa moja wanafuzu kwenda hatua ya robo finali. Sasa ukirejea mchezo wenyewe ndani ya uwanja, ni aina ya game ambayo wakati inaanza kama vile kunaona haijachangamka sana, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tukaona mechi ambayo sasa ilikuwa ina plani nyingi sana kwa makocha wote wawili. Kocha wa Young Africans alikwenda akiwa anahitaji kuattack, lakini pia akiwa anaangalia namna bora ya kuzuia, kwa sababu anajua El Hilal ni timu ambayo ni nzuri kwenye counter. Nafikiri nilizungumza ilikuwa Jumamosi, nikasema kocha wa Yanga kitu pekee ambacho kitampa kazi kubwa sana ni kukaa kuangalia ubora wa El Hilal ambao walikuwa nao katika mchezo uliopita na aende vipi kuelekea mechi ya marejeano. Nafikiri alienda kuifanyia kazi hata kama sio kwa 100%, lakini kuna namna ambavyo alikwenda kuifanyia kazi, kwa sababu aligundua kabisa kwamba El Hilal ni hatari zaidi maeneo ya pembeni, timu ambayo ina mawinga ambao ni wazuri zaidi kwenye kushambulia. Kwa hiyo sasa usiache space, hakikisha kwamba mipira mingi ambao wao watakuwa wanaigusa inaharibika kabla hawajafika kwenye box, kwa sababu ni wazuri zaidi wakitokea maeneo ya pembeni. Lakini pia katikati, hakikisha una advantage kubwa ya kuharibu mipango yao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa almost kwenye 100 anaweza nikampa kama 84 alifanikiwa na wachezaji wake wa Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanawazuia El Hilal, kwa sababu El Hilal walichokuwa wanakifanya, watakaa chini kwa idadi kubwa, almost wachezaji wa 5 mpaka 6, alafu watakachokuwa wanakifanya wakipata mpira wanaanzisha mashambulizi, na mashambulizi ambayo wanaanzisha wale mawinga wao wa pembeni wanakuja kupokea mpira chini kidogo ya mstari. Wakishapokea mpira, ikipigwa pasi moja katikati, wameshafungua pembeni kabisa ya uwanja. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, wanashambulia maeneo ya pembeni kabisa, yani ile pembeni kabisa wanatanua uwanja na kwa mpana. Ndio maana uliangalia walikuwa wanampa kazi kubwa Shadrack Boka upande wa kushoto, namna ambavyo walikuwa na overlap. Ukiangalia yule winga wa kushoto wa upande wa kulia wa El Hilal alikuwa anashambulia, yes, alikuwa Koulibaly, yes.
Koulibaly. Au kina Mugisha.
Kwa upande wa Koulibaly kwanza alikuwa anashambulia, alafu ukiangalia akipata mpira akipiga pasi moja chini, tayari fullback wake wa kulia ameshafika kwa Boka.
Sawa.
Kwa Kwa hiyo Boka alikuwa anakutana 2 versus 1. Kisha kwa 2 versus 1 Boka anaanza kuangalia kwenye marking, naanza kumark fullback ambaye ame overlap ama nianze kumark Koulibaly. Na Koulibaly kwa mjanja akipiga pass anaanza kuingia ndani, anamwacha fullback na wanasogea juu. Kwa hiyo ilikuwa mtihani mgumu sana. The same pia upande wa kushoto kwa Mugisha naye pia vile vile, sio? Alikuwa anakuja na mpira, mara nyingi utaona kuna mtu yuko chini tayari ameshasogea kuja kumsaidia. Nafikiri ilikuwa ni kiungo kavaa jezi namba 8. Yes, alikuwa ya mara nyingi sana alikuwa anasogea.
Tende yule Msenegal. Hatari sana. Tende.
Yes, alikuwa anasogea anakuja kumsaidia pale. Ni kama vile nikipata mpira naweka pasi afu nafungua pembeni niwekee kwenye njia tuondoke. Bahati nzuri upande ambao alikuwa anacheza Mugisha alikuwa anakutana na shughuli kweli kweli, kwa sababu ya namna ambavyo Kibwana Shomari anacheza. Ni mtu ambaye umeshamwambia akabe atasumbuliwa, lakini ni king'ang'anizi sana.
Na kuna bato kweli kweli.
Yani ni king'ang'anizi mno kwamba mimi nadili naye huyu huyu nitakufa naye.
Kula naye.
Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia kupunguza mashambulizi, lakini bado haikuwa nyuma ule Hilal kutengeneza nafasi, kwa sababu ni timu ambayo wao wamejenga mipango yao ya kushambulia kupitia ile ile eneo. Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha zaidi maeneo ya pembeni, na of course tuliona walipata baadhi ya chance ambazo hawalikosa pia umakini wa kutumia hizo nafasi ambazo walizipata. Lakini yote kwa yote utazungumza hayo ubora wa vitu vingine, lakini mimi binafsi master wa timu ni Khalid Aucho. Yule kweli tanki lake liko sawa sawa. Nafikiri Young Africans kuwa bora, sijui kufanya mashambulizi na kila alichokuwa anakifanya Khalid Aucho, kazi ambayo alikuwa anaifanya kwenye eneo la kiungo ni kazi ambayo niwahi kuzungumza siku moja, ukitoboa dakika 90 ukienda kaa zamani, wakati tunacheza mpira sisi ngazi ya wilaya, ukitoka kwenye mpira kufanya ile kazi ya, kwa sababu sasa hivi mpira sichezi katika ngazi ya ushindani sana.
Unasema zamani umenishtua. Zamani sana. Ikawaje, kufanyaje?
Issue inakuwa hivi, ukitoka pale sio ya ndo nazungumza ni kwamba kwenye ile eneo namna ambavyo ugumu ulivyo.
Kisiki, achana na zamani. Zungumza uchambuzi wa Yanga.
Ukitoka pale, unajua mimi zangu nacheza kiungo namba 6, sio?
Sawa bana wewe.
Ukitoka pale
Enzi za kuichua mpira.
sikiza basi. Ukitoka pale ukienda kulala unalala na viatu. Yaani hauvui viatu, unalala hivyo hivyo. Kesho asubuhi, yani unajua kwa nini unalala na viatu?
Ndio Khalid sasa.
Nyama za paja zinachoka.